BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mafunzo yameturidhisha, lakini kusoma ni hatua moja. Kubwa zaidi, tunawataka waandishi wakaandike na kufanya vipindi vitakavyosaidia kuwashajihisha wanawake wajitokeze na hatimaye washike nafasi mbalimbali za uongozi. Mariam Amechum ni mratibu wa mradi wa kuwawezesha wanawake na uongozi, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, kwa upande wa Zanzibar, amesema.
Zaidi tunachokitarajia ni matokeo baada ya mafunzo haya, ambacho nini waandishi wataenda kufanya, na kama walivyotuahidi kwamba wao watatoka, wataenda kwenye field, watazingatia masuala ambayo wamefundishwa na watafanyia kazi. Na zaidi lengo hasa mafunzo kwamba kufanya zile uchambuzi na story ambazo zitakazozaa matunda.
Kauli hiyo ilitiliwa nyama na afisa wa uhusiano TAMWA Mohamed Khamis kuwa mafunzo hayo yatasaidia kupazwa kwa sauti za wanawake katika kutetea haki zao pamoja na kutoacha nyuma wanaume, kwani nao ni sehemu muhimu katika maendeleo ya mwanamke.
Tunaamini waandishi wa habari watawasaidia wanawake na wanawake kuwafanya kuwa na sauti zaidi, ili lengo kubwa ni kuwakuza wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia za kiuchumi. Hasa kama tunavyojua waandishi wa habari ni sauti ya wasiokuwa na sauti. Kwa hiyo wakipromote au wakizungumza hawa, maana yake nini? Wanawake sauti nyingi zitaendelea kusikika, na zikisikika wanawake wengi wataendelea kushika nafasi za uongozi. Uongozi huu tunawajenga wanawake, lakini nyuma yake pia wanaume wapo, na ndio maana hapa TAMWA tumekuwa na session ya wanaume wa mabadiliko, kwamba hawa ndo wanafanya kazi kuelimisha wanaume wenzao ambao wanaitwa wanaume mabadiliko, na wako Unguja na Pemba, na wamefanya kazi kubwa kuhamasisha wanaume, na ndio maana wanaume sana toka hadharani wanasema wanawake wanapaswa kuwa viongozi. Ile yote ni kazi yetu ambayo tumefanya kupitia hawa watu maalum wa wanaume mabadiliko.
Asia Mwalimu na Huwaida Nasor ni miongoni mwa waandishi waliopata mafunzo hayo, wameeleza namna walivyofaidika na yalivyobadilisha.
Kuna mabadiliko ambayo yatapatikana baada ya kutoka hapa. Kwa kweli tumejifunza vitu mbalimbali sisi kama waandishi. Kwanza kabisa kuandika habari zenye kushajihisha zaidi swala la uongozi kwa wanawake. Kiufupi, kwa sababu wanawake tayari wameshaanza kupiga hatua, imeniongezea hamasa kwenda kuwashawishi wanawake wafanye wagombee hizi nafasi au wafanye mabadiliko, wafanye makubwa zaidi, ili na wao pia waongeze hamasa kwa wengine. Kiupande wangu pia nimeshajihika na kuelekea uchaguzi unaokuja, huenda hapo hata nafasi za chini na mimi nikajiingiza huko.
Mafunzo haya nimeona kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa kuibuliwa, ikiwa ni miongoni mwa majukumu yetu waandishi ni kuibua. Kwa hiyo leo tumemaliza mafunzo haya, lengo hasa ni kuona kwamba sasa tunaingia kwenye kazi, yani tukiendelea kuhamasisha hawa wanawake waweze kushiriki katika masuala ya uongozi ili kuona lile lengo ambalo limekusudiwa basi liweze kufikiwa. Nitaendelea tu kuwahamasisha wengine kwa sababu unaambiwa kiongozi sio tu kwamba pengine labda iwe kiongozi katika swala la siasa, lakini kiongozi unaweza kuwa sehemu yoyote. Mimi mwenyewe nasema pia ni kiongozi kwa sababu kuna watu ambao wananitazama, kuna watu ambao wanaamini kwamba naweza kuwashawishi katika swala hili la kujitokeza katika swala la uongozi.
Mafunzo hayo ya siku 3 yalifunguliwa na mkurugenzi wa TAMWA Dr. Mzuri Isa, yameendeshwa na wakufunzi watatu: Dr. Abubakar Rajab alielekeza jinsi ya habari za uchambuzi na takwimu, Nasara Suleiman kuhusu ubora wa vipindi vya redio na television, naye Mohamed Khamis juu ya matumizi ya njia tofauti za usambazaji habari kupitia mitandao. Waandishi nao walipata nafasi ya kuonyesha walichojifunza.
Wanawake wamefikia asilimia 37 ya uongozi ndani ya serikali na bado maisha yanaendelea. Hatuwezi kujua huko mbeleni tunaweza tukafikia 50-50 na tukapitiza zaidi ya hapo.
Swala la kwanza, kikundi kimesema kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo hii ndio ambacho kikundi kimeona kwamba ili kuondoa hizi changamoto hizi lazima elimu ya kwa jamii juu ya kuwashirikisha wanawake katika masuala ya uchaguzi, hasa katika masuala ya kuchagua.
Kama tunavyofahamu kuwa majimbo ya uchaguzi hasa kisiwani Pemba yana ushawishi mkubwa wa kiupinzani, hivyo sio aghlabu sana mwanamke kupitishwa kugombea nafasi hiyo na akashinda. Lakini kwa biharusi alifanikisha kutokana na ujasiri wake na kujiamini.
Lakini nje ya TAMWA na mafunzo hayo, Dr. Mariam Saidi anazungumziaje nafasi ya mwanamke na uongozi?
Uongozi wa wanawake siku zote upo tangu labda kuumbwa Adam na Hawa. Nafikiria hivyo kwa sababu ndo aloanza kulea jamii mpaka ikatufikia sisi hapo. Na kwa upande wa kidini naona Ikiwa utaingia kusoma, hasa tangu hizo enzi za mitume walikuwa wakisimama na kusema na kupinga baadhi ya mambo kama mambo ya mahari. Tokezea sahaba akasema habari ya mahari, lakini akatokea shujaa wa kike na ambaye ni Muislamu wa mwanzo wao, akaitetea akasema kwamba ile mahari, mambo ya mahari ni yetu sisi wanawake na tumekatutunukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna kipengele cha kuyaondosha. Kwa hivyo nafikiri sisi uongozi pia tumepewa na hatukubaguliwa kwa njia za dini kama walivyosema hivyo, lakini isipokuwa labda kusoma na kuelewa kwa utofauti. Mradi hukiuki mipaka ya dini, hufanyi yale yasiyotakiwa. Sifikiri kama kuna ubaya mwanamke kuongoza, na ikiwa atakuwa ana misimamo ya kidini, dini yake anaijua, uongozi wake anaujua, basi anaweza akawa mwadilifu wakati mwingine pengine hata kuliko mwanamume. Kwa hivyo sioni kama kuna tatizo juu ya hilo.
Jumla ya waandishi 60, 40 kutoka Unguja na 20 wakiwa Pemba wameshiriki mafunzo hayo, ikiwa ni mradi unaofanywa kwa pamoja kati ya TAMWA, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA na PIGAO, Jumuiya ya Kupambana na Ukatili wa Kijinsia na Mazingira Pemba. Lengo ni kuwashajiisha wanawake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.